Kikao hiki ni muhimu sana kwa sababu kadhaa ambazo nitatoa maelezo si muda mrefu. Ni kikao muhimu kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi, ninyi ni local government, ni serikali za mitaa, na utekelezaji wa miradi ya TANESCO upo kwenye serikali za mitaa. Sisi Dar es Salaam au nchi nzima, umeme unaweza ukatumika zaidi ya megawati hata 1500. Lakini kwa Dar es Salaam peke yake unaweza ukakuta pengine consumption ya megawatts hapa ziko zaidi ya 600. Kwa lugha nyepesi, Dar es Salaam ni potential, ni mkoa muhimu sana ambao unapozungumzia nishati hii ya umeme, unapozungumzia shirika la TANESCO, unazungumzia Dar es Salaam kama sehemu muhimu. Moja, ulipo uwekezaji mkubwa. Leo tuna Kinyerezi 1, tuna Kinyerezi 1 extension, tuna Kinyerezi 2, leo tuna Songas ziko hapa.
Ndugu zangu wenye viti na marafiki zangu, kazi zetu hizi kubwa tatu ambazo tunazifanya ndio zinasababisha shirika letu liendelee kuwepo na ndio msingi wa kuwepo kwa shirika lenyewe. Lakini tunaweza tukafanya mambo mengi sana ambayo labda sehemu fulani ya watu hawafahamu. Wanafahamu kwa kusikia, lakini hatujawahi kupata nafasi ya kuwasogelea na kuwaeleza vizuri mambo tunayoyafanya, na huenda kwa sababu moja au nyingine tukawa na sisi kuna jambo la kuwaomba ili kazi zetu ziendelee kuwa nyepesi. Ujenzi wa miundombinu ya serikali unaongezeka sana, mahospitali, mashule na mambo mengine mengi, mataa ya barabarani kwenye barabara kubwa zinazojengwa, kuna mradi wa umeme, mradi wa reli ya kisasa inatumia umeme na mambo mengine mengi. Haya mambo yote yanahitaji huduma kutoka TANESCO. Kwa hiyo sisi tuna wajibu mkubwa sana wa kufanya kazi na kuona mbinu tofauti nyingi ili tuweze kumiti demand za wateja wetu. Lakini hakuna kitu muhimu kama mawasiliano. Tumejitahidi sasa hivi TANESCO tuna kituo cha huduma kwa wateja ambacho tunajaribu kuwasiliana na wateja wetu pale ambapo sisi tunakuwa na shida, tunawawahi kuwaambia, tuna mifumo yetu ya kuwasiliana, lakini tumetengeneza mfumo wa sisi kusikiliza wateja wetu wanasemaje na wanataka nini.